Ilikuwa ni siku ambayo mvua ilinyesha kwa kiasi kingi sana. Ilikuwa mvua yenye upepo na mawingu makali. Mvua hiyo ilimfanya Nasra aingie ndani ya mawazo mazito kwelikweli. Nasra ni binti ambaye alimaliza darasa la saba, ndipo akaamua sasa kubaki nyumbani na kuanza kulima mboga mboga. Nasra ni binti wa Kiruguru, amezaliwa katika mkoa wa Morogoro. Mama yake na baba yake walitengana, hivyo alikuwa akiishi kwa mama yake. Wakati huo baba yake alikuwa amekwisha fariki. Nasra alikuwa ni binti mrembo sana, lakini Nasra alikuwa ni binti mwenye malengo marefu ya kimaisha. Siku moja ambapo mvua ilikuwa ikinyesha kwa wingi, ndipo Nasra alitokwa na machozi, kwani alipokuwa katika kibanda ambacho wanaishi na mama yake, alijikuta kana kwamba yuko chini ya mti ambao hauna kivuli. Kibanda chao kilibubujikwa na maji mengi sana, kwa sababu mvua ilikuwa ni nzito kiasi kwamba hakuna sehemu ambapo inaweza kuzuia maji. Nasra hali ile ilimuhuzunisha kweli kweli, ndipo akawa ndani ya mawazo mazito ambayo kikawaida huwezi kuyapata. Nasra alizungumza mwenyewe ndani ya moyo wake. Hivi haya maisha mpaka lini jamani? Mama yuko shambani ananyeshewa, mimi tena nimeingia ndani ya kibanda, lakini kana kwamba vile sipo ndani ya nyumba. Maisha haya mpaka lini? Baba amefariki na bora niende tu kwa shangazi yangu mjini. Nasra ndipo alipoanza kupata mawazo ya kwenda mjini kwa shangazi yake. Nasra hali ile ilimhuzunisha sana. Baada ya mvua kukata, ndipo mama yake alirudi kutoka zake shambani. Baada ya kurudi, mama yake na Nasra alimkuta Nasra akilia sana, machozi yakimbubujika yakitiririka kama mito iliyojawa na mafuriko. Mama yake Nasra alimuuliza, Nasra mwanangu, kitu gani kinachokuliza hivyo? Mama, we acha tu. Unadhani mama, maisha haya tutaishi mpaka lini? Ni maisha mazito sana haya mama. Mvua inanyesha, tuko ndani, lakini kana kwamba tupo katika mto, kana kwamba tupo katika bomba linamiminika maji. Hivi maisha haya mama, tutaishi mpaka lini? Mwanangu Nasra, unachosema ni cha kweli, lakini ngoja nyasi ziote twende tukakate tuwezeke tena, kwa sababu hatuna namna, na hii ndio nyumba yetu na hizi ndio nyumba zetu na haya ndio mazingira yetu. Mimi nilivyokuwa shambani nimenyeshewa na mvua mwanangu, lakini sijalia. Najua katika maisha yetu ndiyo Mungu aliyotukadiria. Ni kweli mama, lakini sidhani kama Mungu ndiye anataka sisi tuishi hivi. Lazima tuonyeshe hali ya kubadilika. Mama, mimi Jumatatu nikishauza visamvu naomba unielekeze kwa shangazi ili mimi niende. Nadhani namba yake unayo. Sawa mwanangu, nitakupa, lakini utaniacha mpweke Nasra. Mama usijali, mimi naenda kupambana maisha, na nikiwa na maisha mazuri nitarudi mamangu. Haya mwanangu, ngoja kesho nikupe namba, kwa sababu nimeiweka ile karatasi ya namba ya shangazi yako kule kwenye begi langu. Hayo ndiyo yalikuwa mazungumzo ya mama Nasra pamoja na mwanawe baada ya mvua nzito sana kuonyesha huzuni wa maisha yao. Basi siku ile ikapita. Siku inayofuata mama Nasra alimkabidhi Nasra namba ya shangazi yake. Ndipo Nasra akapiga namba ya shangazi yake na kuwasiliana naye. Simu iliita kwa muda mrefu sana bila ya kupokelewa, lakini Nasra hakukata tamaa.
Alijaribu kupiga kwa mara nyingine. Baada ya dakika kadhaa, Nasra alipopiga simu ya shangazi yake ndipo ikapokelewa. Halo, halo, wifi? Ah, mimi sio wifi yako, mi mwanao Nasra shangazi. Oho, mwanangu Nasra, kwanza nimekukumbuka. Unajua jana nimekukumbuka sana Nasra. Kweli anti, umenikumbuka kweli? Nimekukumbuka sana jana. Nilimota marehemu kaka, alafu nikakukumbuka sana sana. Kaka akanambia mtembelee mwanao, nikakumbuka sana. Basi anti, imekuwa jambo zuri. Anti, mimi na kiakiba changu hapa, naomba unielekeze hapo Dar es Salaam unaishi sehemu gani? Mimi nataka nije huko kwa sababu nishamaliza shule na nipo tu hapa nalima namsaidia mama, lakini nataka nije huko kwanza anti, nipumzike ili kama kuna chochote cha kufanya basi nije kufanya. Mwanangu usijali, njoo hapa kwa sababu mimi na mdogo wako hapa mmoja, hakuna shida. Na wewe utakuwepo hapa, utamwangalia angalia huyu na tutajua nini cha kufanya. Basi ufunge safari kesho uje mwanangu, umwambie mama yupo, nataka niongee na wifi yangu kidogo. Mama kaenda shambani anti, subiri akirudi labda. Okay, sawa. Basi fanya hivyo, utashuka Ubungo. Ukishashuka Ubungo utapanda magari yanaelekea Manzese, Magomeni. Basi utashuka Magomeni hapa, halafu utanichukua namba yangu, utazima hata simu kwa mtu katika gari, utanipigia, then mimi nitakwambia niko sehemu gani. Asante shangazi, nashukuru. Haya mwanangu. Nasra baada ya kuwasiliana na shangazi yake alifurahi sana kwa sababu ndoto yake ndiyo ilipoanzia. Siku ile ikapita, safari ikaanza. Ndipo Nasra akawa anaelekea Dar es Salaam. Nasra alifurahi sana kuelekea Dar es Salaam kwa sababu ndiyo safari ya ndoto yake. Baada ya kufika stendi, Nasra alipanda gari na alifurahi sana njiani, kwani gari hile ilikuwa na television, yaani runinga. Ndipo Nasra alikuwa akitazama runinga ile na kufurahi sana. Basi safari yao ilikuwa nzuri na murua sana. Njiani alijifunza vitu vingi sana, aliona miji tofauti na sehemu tofauti. Basi alijisikia faraja. Baada ya masaa kadhaa, Nasra alifika Ubungo na kuchukua daladala kuelekea Magomeni kama ambavyo alielekezwa na shangazi yake. Basi Nasra kama ilivyo kawaida alipopanda katika gari hiyo daladala, ilipofika Magomeni Mapipa, ndipo watu wakashuka na yeye akashuka. Nasra alishika karatasi yake kama ilivyo kawaida na kumwazima dada mmoja simu yake ili apate kuongea na shangazi yake. Kwa bahati nzuri, wakati anashuka na kuazima simu, mbele alimkuta shangazi yake amesimama, kwani shangazi yake alikuwa anatoka dukani na kuelekea nyumbani. Basi imekuwa ni kama bahati hivi. Shangazi alifurahi sana kumwona mtoto wa kaka yake huyo aitwaye kwa jina la Nasra. Shangazi alimlukia Nasra na kumkumbatia, na ndipo furaha zao zilidhihirika katika nyuso zao. Wao anti, wao shangazi yangu, yaani najua nikikuona wewe kama nimemwona babako. Unajua wewe umemlanda sana babako, yaani vile vile alivyo babako. Sema wewe ndo mtoto wa kike tu. Nasra mwanangu, umekuwa una shepu nzuri mwanangu wewe, yaani wewe mwanangu unajua ni mrembo kweli kweli Nasra. Mungu akuweke mwanangu. Haya, twende nyumbani. Basi wakaelekea pamoja shangazi yake na Nasra mpaka nyumbani anapoishi. Kufika pale, mazungumzo yalikuwa yenye furaha kubwa sana. Nasra alifurahi na kumsaidia shangazi yake kupika na kuanza kuandaa mambo ya nyumbani. Nasra hali ile ilimfurahisha kwa kiasi kikubwa sana, na mapenzi yalikuwa moto moto juu ya shangazi yake. Basi wakala na Nasra akatambulishwa mdogo wake, mtoto wa shangazi yake aitwaye kwa jina la Juma. Basi Juma alitambulishwa kwamba huyu ni mtoto wa mjomba wako marehemu. Basi Nasra alifurahi sana na kuanza kuangalia TV na kudili na mambo mengine.
Siku hiyo ikaisha. Kazi ya Nasra ilikuwa kukaa pale na yule mtoto na kuandaa vitu vya nyumbani, wakati huo shangazi yake akielekea kazini. Masiku yakapita na miezi ikapita. Siku moja Nasra alipokuwa akielekea sokoni kununua mahitaji, njiani alikutana na mkaka mmoja handsome ajulikanaye kwa jina la Jumanne. Jumanne alipomwona Nasra alishtuka sana, lakini Jumanne kwa kuwa alikuwa ni mjanja aligundua huyu binti ni mgeni Dar es Salaam, lakini ni binti mrembo sana. Jumanne taratibu alijongea mpaka kumkaribia Nasra. Ndipo Jumanne alipoanza kumsalimu Nasra. Habari dada. Mzima za kwako? Mi niko safi. Unaitwa nani samahani dada? Mi naitwa Nasra, sijui unaitwa nani? Mimi naitwa Jumanne. Kama hutojali, unaweza ukanipa namba yako ya simu? Samahani, mimi sina simu, labda unipe ya kwako. Sasa ya kwangu utashika kichwani au utafanyaje? Sijui, utakavyoona wewe tu, labda utanipa ya kwako, mimi nitakutafuta. Okay, anyway. Ngoja nikuandikie kwenye karatasi, naomba unibipu baadaye. Haya. Basi Jumanne akachukua kalamu na karatasi duka la pembeni hivi, kisha akaandika namba yake na kumkimbilia Nasra na kumpa. Wakati huo Nasra alikuwa anakwenda taratibu sokoni kwenda kununua mahitaji. Kama ilivyo kawaida, Nasra akaenda akanunua mahitaji yake yote ya sokoni kama alivyoagizwa na shangazi yake. Baada ya hapo, Nasra alikuwa akirudi taratibu kuelekea nyumbani na kwenda kufanya mambo ya nyumbani na mahitaji muhimu sana ya chakula. Basi Jumanne siku ile akasikilizia, kwa ukweli hakupigiwa na wala hakubipiwa. Siku ikapita, ikapita mawiki na mawiki. Siku moja Jumanne alikaa katika makazi yale yale aliyokaa siku ile aliyokutana na Nasra. Ndipo kwa mbali akamwona binti Nasra akijongea kuelekea sokoni. Jumanne alishtushwa kidogo, akaona naam, ni yule yule binti ambaye siku ile nilimpa namba ya simu lakini hakunipigia. Basi Jumanne akamfuata taratibu na kwenda kumsalimu. Nasra kama ilivyo kawaida hakatai salamu, kwani salamu haiui. Habari dada. Safi za kwako? Nzuri. Dada, unanikumbuka? Hapana. Unaweza kunikumbusha sijui? Okay. Anyway, mimi ni yule mkaka siku ile nilikupa namba ya simu kwenye karatasi. Nilikupa namba ya simu kwenye karatasi, unanikumbuka? Okay. Anyway, nakukumbuka. Nakukumbuka. Okay. Ni Jumanne? Ya, ndo mimi Jumanne. Lakini mbona hukunitafuta? Yaani huwezi kuamini kakangu. Yaani nafika nyumbani nimeanza pilika pilika za kupika, nikakosa muda kabisa wa kukupigia, lakini pia ile karatasi watoto walikuwa wanacheza wakaipoteza. Okay, anyway. Lakini dada, naomba unipe dakika mbili tu, ningependa nizungumze na wewe. Ni kweli mimi naelekea sokoni, lakini sijui itakuwaje, maana utanichelewesha na mimi nataka nikampikie mtoto nyumbani, na kana shangazi yangu nikampikie mtoto, akija akimkuta ajala nadhani itakuwa si vizuri. Okay, anyway, wacha mimi nikusindikize. Basi Jumanne akawa anamsindikiza Nasra kwenda sokoni. Walipofika sokoni, Jumanne akawa anamsaidia Nasra kukusanya mahitaji yote. Baada ya hapo wakawa wanarudi taratibu. Jumanne akaanza kutumbukiza sera zake kwa Nasra. Nasra akawa anatabasamu sana, akawa anamwangalia Jumanne kwa sababu alikuwa ni handsome boy. Hivyo Nasra naye ndani ya moyo wake alivutiwa sana na Jumanne. Lakini kama ilivyo ada tu, wanawake huwa hawasemi, mara nyingi hunyamaza tu. Lakini Nasra tayari alikuwa amekwisha mkubali Jumanne. Jumanne kama ilivyo ada, unavyojua wanamume tena wanatia sera nzito kwelikweli. Jumanne alimtongoza Nasra na kumwomba awe mpenzi wake. Nasra alimwambia naam, usijali, Lakini naomba jambo moja tu, iwe siri sana, kwa sababu mimi nimekuja kwa shangazi yangu na nisingependa shangazi ajue nimeanza mambo ya ajabu. Basi Jumanne baada ya kukubaliwa maombi yake alifurahi sana, na ndipo akaondoka na kumwachia shilingi 10,000 Nasra. Nasra pia alijisikia faraja sana baada ya kupewa 10,000 kwa sababu tangu aje Dar es Salaam hajawahi kushika hela kubwa. Siku hiyo ikapita, Nasra akaendelea na majukumu yake ya nyumbani, na vivyo hivyo Jumanne akaelekea na safari yake. Masiku yakapita, ndipo Nasra na Jumanne wakaanza mahusiano sasa. Mahusiano yao yalikuwa ya mahaba sana, kwani Nasra alikuwa ni msichana ambaye muda mwingi alikuwa sio mtu wa wanaume, ingawa hakuwa bikra. Basi wakaelekea mpaka nyumbani kwa Jumanne, siku hiyo ambayo Nasra shangazi yake alitoka na mtoto na walisafiri kidogo, ambaye wakarudi kesho yake. Hivyo Nasra alitumia fursa hiyo kwenda kwa Jumanne. Siku hiyo ilikuwa ni faraja sana kwa Jumanne, kwani Jumanne alienjoy mapenzi moto moto ya Nasra. Alipambana kadri ya uwezo wake kumwonyesha mahaba ya kweli. Ndipo Jumanne alimwonyesha mahaba kweli kweli, na Nasra alivurugwa juu ya mahaba hayo. Basi penzi lao lilinoga sana, na wakawa wanaongea maneno mazuri ya matumaini. Unajua we Jumanne, unajua mimi sikufahamu wewe ni kuwa ni fundi hivi. Unajua ni fundi wa mapenzi, amekufundisha nani? Nasra, mimi ni mtoto wa mjini bwana. Unajua haya mambo mimi nayaweza, na unajua mimi nimerisi kutoka kwa babu yangu. Unajua babu yangu alikuwa anapendwa sana na wanawake, na hata mimi pia nakupenda sana, na nadhani utanipenda sana kwa sababu naweza sana haya mambo. Nimefurahia na siku moja ukiwa mume wangu wewe, najua nitaenjoy sana. Hilo lisikuliwaze kabisa kabisa. Baada muda kadhaa tutaoana, wala usijali. Basi ndugu mpenzi msikilizaji, mapenzi yaliendelea kuwa moto Nasra na Jumanne. Baada ya hapo Jumanne akachukua 30,000 na kumpa Nasra na kuondoka zake. Masiku yakapita na masaa yakatembea, ndipo Nasra akashika ujauzito. Kama ilivyo kawaida, wasichana wengi huwa wanajua tarehe za siku zao, yaani zile siku zao za mwezi. Nasra alipoangalia siku zake za mwezi, aliona ghafla tu zinapitiliza. Hivyo akajua ni hali ya hewa tu kawaida, kwa sababu mara nyingine hutokea kuwa hivyo kwa baadhi ya wadada. Lakini masiku yakazidi kusonga na hali ile ya kuona ada yake hakuiona. Ndipo Nasra kinyemela kabisa bila shangazi yake kujua, akaelekea kwenye dispensary na kwenda kutazama afya yake hiyo. Nasra alikuwa ni binti mrembo kwelikweli, ni binti mwenye shepu na binti ambaye anavutia ukimuona kwa sura. Alipoenda kucheki afya yake hiyo, ndipo Nasra aligundulika kuwa na ujauzito. Hivyo Nasra alishikwa na mawazo tena. Kilichomfanya awaze Nasra ni kwamba alimwaga mama yake kule kijijini kuwa anakwenda kwa shangazi kupambana maisha. Baada ya mvua kubwa kunyesha siku hiyo na kuingia katika nyumba yao na kuloa. Hivyo Nasra aliona bora aje Dar es Salaam kwa ajili ya kutafuta maisha. Lakini kabla hajaanza kupambana, ndipo akakutana na Jumanne ambaye sasa ameshayaharibu maisha yake kwa kumpa ujauzito. Nasra alijawa na mawazo. Na mawazo ya Nasra alikuwa anawaza shangazi yake atapokeaje hali hiyo endapo tu atakapomwambia. Basi Nasra akaona okay, anyway, ngoja tu niende nyumbani nikapumzike, lakini wa kwanza kumwambia lazima nimtafute Jumanne. Baada ya masiku kadhaa, Nasra kipindi hicho sasa alikuwa tayari amekwisha pewa simu na shangazi yake, yaani simu ndogo kiswaswadu. Nasra akampigia Jumanne na kuanza kumweleza. Jumanne, mpenzi wangu, mimi Nimeenda kupima nimejikuta na ujauzito. Na hapa mimi nakaa kwa shangazi. Sijui tunafanyaje sasa, maana hali hii si nzuri kabisa. Shangazi sijui atanifikiriaje, lakini pia mama kule akisikia nimekuja Dar es Salaam kufanya mambo ya ajabu haya, sijui atanifikiriaje pia. Sikiliza Nasra, nikwambie, huo ujauzito tafuta mtu wa kumpa, sawa? Mimi sasa hivi sina ratiba za kuwa na mwanamke wa kuzaa naye na sina ratiba za kuwa na mtoto kabisa. Unalielewa ninachokwambia? Tena unikome kabisa, tafuta bwana mwingine. Jumanne akakata simu. Nasra kwa mara ya kwanza anakutana na watoto wa mjini. Nasra amepagawa kweli kweli. Nasra ameshika tama na kuwaza kwamba nafanyaje sasa ikiwa aliyenipa ujauzito huu amenikataa. Na je, shangazi nitakapomwambia atanipa jibu gani? Nasra akawa anajiuliza na kutopata jibu lililo kamili, kwani Jumanne tayari amekata simu na hataki tena kuzungumza na Nasra. Siku ya kwanza walipofanya mapenzi Jumanne na Nasra walifanya katika chumba chake cha Jumanne. Hivyo Nasra akaona labda amekata simu, ngoja niende haraka kabla shangazi hajarudi. Ndipo Nasra akajiandaa na kuelekea kwa Jumanne. Alipofika kule alimkuta Jumanne ndani na amefunga mlango. Hivyo Nasra alikuta viatu nje na kujua kule huyu yupo. Ndipo Nasra akagonga. Jumanne bila kujua akafungua mlango ule. Kumbe ndani kulikuwa na mdada mwingine. Hivyo Nasra alipoingia alimkuta msichana mrembo zaidi ya yeye, amejaa mule ndani. Nasra amepagawa sana. Yule mdada akaanza kumuuliza Jumanne, huyu ni nani? Jumanne akaanza kumjibu kumwambia simjui mimi huyu, anajipendekeza tu kwangu, ananitaka mimi, sina muda na yeye. Yule mdada alimfokea sana Nasra. We kifurugobe, umefuata nini kwa bwanangu? Tena nakuomba unikome kweli kweli. Hebu toka bwana, sisi hatuna wanawake wa shamba wa shamba. Angalia gauni lake alolivaa, uone hata aibu, umevaa gauni kama mzee bwana. Nasra akabubujikwa na machozi kumwambia Jumanne, Jumanne, unanifanyia mimi hivi? Uliniambia una mpenzi, uliniambia unanipenda kwa dhati. Jumanne, unanifanyia mimi hivi? Ah, nenda zako bwana. We nani bwana? Jumanne, mimi na ujauzito wako. Koma mtoto wewe. Ujauzito mimi na ujauzito, mimi na ujauzito hapa. Mbona kwenye tumbo langu hakuna mtoto? Tena unikome, nitakukata vibao sasa hivi. Nasra alivyoona vile akaona ageuze tu, kwa sababu misukosuko ya wanadamu hasa katika jiji la Dar es Salaam Nasra hakuliweza kabisa. Nasra taratibu, huku akibubujikwa na machozi na kuwa mnyonge, anarudi anapoishi kwa shangazi yake. Nasra njiani alikuwa amepata wazo zito sana la kuwaza hata kuchukua sumu kunywa ili afe tu, kwa sababu hakuna mahara alipokwenda akapata unafuu. Lakini njiani katika kuwaza na kuwazua, nakaona bora afute machozi na amkabili tu shangazi yake kumwambia uhalisia. Alikaa akawa anapika pale kwa huzuni, akimwandalia mdogo wake huyo mtoto wa shangazi yake chakula, lakini yeye alikaa tu sebreni katika sofa na kukaa na mawazo. Mara baada ya masaa machache ndipo shangazi akawa anarudi kutoka zake kazini. Alipofika nyumbani akamkuta Nasra mwenye huzuni sana. Akamuuliza, Nasra binti yangu, mbona leo hauko kama ulivyo siku zote? Shangazi, hebu nenda kakoge kwanza ule, alafu nikwambie kuna kitu kinanisibu shangazi yangu. Okay, anyway auntie, usijali, tutayamaliza tu hayo. Shangazi yake na Nasra hakujua kama Nasra ana zito la ujauzito. Akaona okay, pengine jambo tu la kawaida. Basi akaenda akakoga. Walipomaliza kula ndipo shangazi akamuuliza, mwanangu Nasra, tatizo ulilonalo ni lipi tena? Nasra akamwambia, anti, nikwambie nini sijui, naona hata aibu. Mimi nilivyokuja siku ya kwanza hapa Dar es Salaam Ile siku ambayo uliponielekeza sokoni, nikaenda sokoni, nikakutana na mvulana mmoja hivi, akanisalimu, akasema amenipenda. Umeona anti, mimi nikaona nikamdharau. Nikachukua namba yake ya simu, afu ni karatasi ile tena ikanipotea. Lakini nilivyoenda siku zingine za mbele nikakutana naye, akanitongoza. Unajua tena anti, mimi mtoto wa kike na mimi mkubwa sasa. Basi nikasema nijiingize kwenye mahusiano ya siri, baadaye kama mambo yatakaa sawa, tukitaka kuoana ndio nikujulishe. Basi anti, mimi kusema kweli yule mvulana nimetembea naye mara moja tu, na sasa hivi anti, ninavyokuambia siwezi kuamini, na ujauzito na nimekwenda kwa yule mvulana kanifokea, nikamkuta na mwanamke mwingine kanitukana, yani nusura anipige. Sijui anti yangu nafanyaje. Mwanangu. Okay, anyway, najua we ni mtoto wa kike na mimi ni mtoto wa kike. Ingawa mimi mwezi hapo niko msela na mwanangu huyu niko single mami. Wala usiogope Nasra mwanangu. Kuwa single mama ni kitu cha kawaida. Kama yeye ameonyesha hataki ushirikiano tena na wewe, hakuna shida. Kaa hapa mwanangu, mimi nitalea ujauzito huo. Usije ukatoa ujauzito mwanangu, kwa sababu huwezi jua kiumbe kilichopo ndani ya mwili wako ni kiumbe cha aina gani. Hii ni dunia na hayo ni majaribu ya dunia. Kwa hiyo katika dunia kuna mambo mengi hutokea. Kwa hiyo yasikuhuzunishe kabisa kabisa mwanangu. Wewe chukulia tu ni vitu vya kawaida na ni vitu ambavyo vitapita. Basi haya, tuendelee na maisha yetu mwanangu. Achana na hayo. Ukitimia muda wa miezi mitatu utaanza kwenda kliniki. Hayo ndiyo yalikuwa mapokezi ya shangazi yake na Nasra kwa Nasra. Nasra alipata faraja kidogo kwa sababu hakudhani kwamba kama shangazi yake atampokea mikono miwili kama ilivyo vile. Hapo ndipo Nasra alichangamka na kutomwaza tena Jumanne, lakini kama ilivyo ada, mtu mwenye mawazo anabaki kuwa mwenye mawazo. Masiku yakapita na mambo yakaendelea. Nasra anaendelea na ujauzito wake na shangazi anaendelea na shughuli zake. Jumanne kule kama ilivyo kawaida anaendelea kuponda raha na baadhi ya wanawake. Miaka ikapita, Nasra akajifungua. Nasra akajifungua mtoto wa kiume ajulikanaye kwa jina la Musa baada ya kumpa. Lakini Nasra alimshauri shangazi yake kwamba Musa jina la baba yake ni Jumanne, ingawa hamtaki, ngoja tu nimwite hivyo. Basi yule mtoto wa kiume akawa anaitwa Musa Jumanne. Shangazi yake na Nasra akampigia simu anti yake, yani wifi yake ambaye ni mama yake na Nasra, naye alifurahi sana, ingawa alisikia majaribu yaliyomkuta mwanaye, alisikitika, lakini akafurahi kupata mjukuu. Hapo ndipo wakampokea mjukuu huyo na kuanza malezi yalivyo kawaida. Mtoto yule wa Nasra, yani Musa Jumanne, ambaye amekataliwa na baba yake, sasa analelewa na single mom, mama ambaye ni Nasra. Shangazi yake Nasra akamtafutia kazi Nasra baada ya kuona sasa amemlea mtoto mpaka kufika miaka 2. Hapo ndipo shangazi yake na Nasra akamtafutia kazi Nasra na kumpeleka katika kazi hiyo. Nasra alifurahi sana baada ya kupata kazi kwa sababu alikuwa ndo maisha ambayo aliyahitaji. Basi Nasra akawa anafanya kazi ya restaurant nzuri kabisa ambayo iko Mikocheni. Anafanya kazi katika restaurant hiyo na kisha anarudi kwa shangazi yake, wanashare kula na vitu vingine. Nasra katika restaurant ile alitokea kupendwa sana na wateja, na kila meza ambayo alikuwa akihudumu basi wateja humwachia tipu nyingi tu. Kama mtu anadaiwa 10,000 anatoa 18,000, 20, anakuta 5,000 inabaki tipu. Basi hali ilikuwa kama hivyo. Nasra kila siku iendaye kwa Mungu, maisha yake yalikuwa yakibadilika. Ukiachana na mshahara, Nasra kwa siku alikuwa anarudi mpaka na shilingi 40,000 mpaka 50,000. Nasra alisahau kuhusu Jumanne kabisa kabisa na kumlea mwanaye Musa kwa mapenzi Ya dhati kabisa. Baada ya kufika miaka kadhaa hivi, wakati huo Musa ametimia sasa miaka 3, ndipo Nasra alimuomba shangazi yake ampe ruksa ya kuondoka pale anapoishi na kwenda kutafuta chumba, kwa sababu sasa amekuwa ni mama na kuhitaji kulea familia. Shangazi hakujali, akamwambia, safi mwanangu, kwa kuwa umefikia hatua nzuri na kuombea kila la heri. Ndipo Nasra akahama na kuelekea kuanzisha maisha yake. Upande wa Jumanne, kama ilivyo kawaida yake, anaponda raha, ajali chochote kinachoendelea. Masiku yakaenda, Jumanne akawa anaendelea na shughuli zake na kubadilisha wanawake. Siku moja Jumanne alikuwa akielekea kazini, ndipo ilikuwa asubuhi mida ya saa 2 hivi. Wakati huo kulikuwa na ukungu wa mawingu, kwani jua lilikuwa limechelewa kutoka siku hiyo. Jumanne wakati anavuka barabara, hatua ya kwanza alikoswa koswa na bajaji kiasi kwamba alishtuka sana. Basi baada ya kukoswa na bajaji hiyo, alipokwenda mbele ilikuja Range Cruiser ikiwa spidi sana, ndipo ikampiga ubapani Jumanne na kumrusha kando mwa barabara. Jumanne alidondoka na kuzimia papo hapo. Watu waliokuwa kando kando mwa barabara walishtushwa sana na ajali ile. Ndipo watu wakasogea eneo la tukio wakamkuta Jumanne amezimia kabisa, hayuko sawa. Ndipo wakamchukua na kumtia katika bajaji na kumpeleka katika hospitali ya Muhimbili. Hapo Jumanne hakuzinduka kama takribani siku 7 hivi. Baada ya hapo Jumanne alizinduka, lakini alikutwa na matatizo makubwa sana. Upande wake wa kuanzia kiunoni mpaka miguuni ndipo kulikufa kabisa, yaani hata sehemu zake za siri zilikuwa hazina tena nguvu, na maelezo ya daktari wamesema kwamba hatopata mtoto na hatoweza kufanya tendo la ndoa tena. Jumanne amekuwa kwenye misukosuko sasa. Amepigia ndugu zake na kuanza kumrudisha kijijini na kupambana na maisha ya kijijini aliyakuwa anaumwa. Jumanne amekwenda kwa wazee wake, hivyo Jumanne sasa yuko kijijini analelewa na wazee wake, kula, kujisaidia, kila kitu hapo hapo. Maisha yakaendelea, miaka ikapita. Jumanne akawa tayari ndiyo maradhi yake makubwa hayo. Wamejitahidi kadri ya uwezo wao, wamekwenda kwa waganga wa kienyeji, wamezunguka kila walipoweza, lakini Jumanne ilishindikana kupona. Hali hiyo ilimkabili ya kutoweza kushiriki tendo la ndoa, kwani alikuwa amekufa kabisa kutokana na ajali mbaya ya gari. Lakini Jumanne pia imeshindikana kufanya kazi kabisa, na hivyo amebaki tu kuwa mtu wa nyumbani na kuhudumiwa kila anachokihitaji. Maisha yakawa yanaendelea hivyo juu ya Jumanne. Upande wa Nasra mambo yamebadilika, yamekuwa ni moto kweli kweli. Sasa Nasra amekuwa na maisha mazuri. Nasra katika restaurant amekuwa maarufu sana na anajulikana na kila mtu. Ndipo Nasra ameanza kupiga hela. Nasra maisha yake baada ya kuwa mazuri, miaka ikapita, ndipo mwanaye akaanza kumpeleka Nasari kusoma shule za kulipia. Nasra akaanza kusoma, mwanaye akaanza kusoma shule za kulipia na kupambana na shule hizo. Nasra akawa analipa pesa nyingi sana katika shule hizo za kulipia. Nasra alikuwa anafurahi sana kwa sababu mwanaye Musa Jumanne alikuwa sasa anaongea Kiingereza tu. Nasra baada ya kupambana, Nasra akafungua restaurant ya kwake, na hapo sasa ndipo maisha yakazidi kunyooka. Nasra hakuwa mchoyo wa fadhila, ndipo akamchukua shangazi yake. Baada ya kuona shangazi yake anayumba kiuchumi, akamjengea nyumba na kumpa shangazi yake, na pia akarudi kijijini kwao katika mji wao akajenga nyumba nzuri sana. Wanakijiji walishangaa sana nyumba ile iliyojengwa kwa mama yake Nasra, kwa sababu ilikuwa ni nyumba ya hatari, ni nyumba ya mjengo wa kisasa. Basi Nasra kama ilivyo ada akarudi zake Dar es Salaam. Wakati huo amekwisha mjengea mama yake nyumba na shangazi yake nyumba kwa fadhila alizomfanyia. Masiku yakaenda, ndugu mpenzi msikilizaji. Halo, Nasra sasa ni boss lady, ana restaurant yake na kule tena bosi amemtunuku, yaani bosi amemwoa Nasra baada ya kumpenda, kwa sababu Nasra amekuwa ni mchapa kazi, lakini ukiachana na yote hayo ni mrembo. Miaka ikapita, Nasra akawa bilionea, akawa ni msichana ambaye ana kipato kikubwa sasa. Masiku yakaenda hivyo, na Musa mwanaye na Nasra, yani Musa Jumanne, amekuwa ni kijana ambaye anapambana vizuri na shule na anaendelea vizuri na kufanya vizuri. Upande wa Jumanne anazidi kuwa mtu mzima sasa na hana kazi ya kufanya kwa sababu uume haufanyi kazi na mazingira yake ya mwili amebaki kuwa ni mtu tu wa kukaa nyumbani na hana shughuli yoyote ya kufanya. Ikawa hivyo, ndugu mpenzi msikilizaji. Siku moja Nasra alipokuwa akielekea kazini alikutana na ombaomba, yani wale watu ambao wanaomba. Nasra alisimamisha gari yake, alitoa shilingi milioni 1 akawagawia laki laki wote waliokaa katika ule msululu. Wale ombaomba walishukuru sana na kumwombea dua Nasra na kumwambia, we dada, Mungu atakubariki sana na atakujalia sana katika mambo yako, kwani sisi ni wanyonge na hatujawahi kupewa 100,000 kwa pamoja, huwa tunakusanya 200 200, lakini kwa hili ulilolifanya Mungu atakulipa. Hivyo Nasra alikuwa ni binti ambaye hana dharau kwa watu, na hata hivyo baada ya kuolewa na mume wake huyo, Nasra alikuwa ni mtu mwenye heshima na kila mtu. Nasra alikuwa amdharau mtu yeyote yule, kila aliyemuona alikuwa akimheshimu. Hayo ndiyo yalikuwa maisha ya Nasra. Baada ya miaka kupita, mama yake na Nasra, yani bibi yake na Musa, amefariki kijijini. Nasra akaenda akafanya msiba wa mama yake kwa hali ya juu sana. Wanakijiji walistaajabu sana, ule msiba ulikuwa kama watajiri fulani hivi, kwa sababu magari mengi yalikuwepo katika msiba ule. Marafiki wa mumewe na Nasra walijaa pale, na msiba ulifanyika mzito kwelikweli. Watu walikula wali na kubeba kwenye mifuko kama ilivyo ada tena kijijini. Kila mtu alikula wali na kubeba kwenye mfuko, na Nasra alionyesha huzuni sana, kwani mama yake alikuwa akimpenda sana. Baada ya msiba huo, Nasra akarudi zake Dar es Salaam na kuendelea na shughuli zake. Kipindi hicho sasa shangazi yake amekuwa ni mtu mzima, hivyo Nasra alimuomba shangazi yake amchukue na kumpeleka kijijini akakae katika nyumba ambayo yeye amerithi kutoka kwa baba yake. Shangazi huyo amekuwa ni mtu mzima na mwanaye tena amekuwa ni mbaba, hivyo maisha yakawa yanaendelea kupitia kwa msaada wa Nasra. Upande wa Jumanne, waganga wanamalizika kumtibia, lakini bado hawajapata solution, kwani maelezo ya dokta hawezi kupona kabisa. Hayo ndiyo yalikuwa maelezo ya daktari kwamba hatoweza kusimama kama mwanamume, lakini pia hatoweza kupona kwa sababu kila kitu chake kiliharibika. Na hivyo alikuwa akishindwa mpaka kutembea kwa sababu miguu yote iliishiwa nguvu na hakuweza kuwa tena na nguvu. Ndugu mpenzi msikilizaji, kama ndo mara yako ya kwanza kujiunga katika chaneli yangu, na kuomba ukliki button nyekundu iliyoandikwa subscribe ili uwe wa kwanza kupata video zangu. Lakini pia usisahau kudondosha comment yako. Tuendelee na simulizi yetu.
Masiku yakapita, miaka ikaenda, mtoto wa Nasra ambaye ni Musa Jumanne hatimaye amefaulu kwenda chuo kikuu. Ni miaka mingi sasa. Basi Musa Jumanne amefaulu kwenda chuo kikuu cha Dar es Salaam, ndipo akaenda kusoma huko udaktari. Musa Jumanne amesoma udaktari takribani miaka 6, na baada ya hapo akatoka hapo na kwenda kusoma Ulaya. Musa Jumanne akaenda kusoma Ulaya, na baada ya hapo akarudi Dar es Salaam na kwenda katika kufanya kazi. Musa Jumanne yani ni mtoto wa Jumanne ambaye hakulelewa na baba yake, na baba yake alikataa ujauzito. Ndipo ambapo alikuwa daktari bingwa kabisa wa maradhi ya kina baba. Basi masiku yakapita. Siku moja upande wa Jumanne walikuja vijana fulani hivi na kumshauri, kumwambia kwamba angeenda katika hospitali moja hivi, kuna kijana mmoja ni hodari kwelikweli, amesoma Ulaya. Ndugu wakamshauri na kumchukua mzee Jumanne mpaka katika hospitali hiyo. Nisingependa kuitaja kwa jina kwa kuhifadhi simulizi hii, kwani ni simulizi ya kweli. Basi wakaenda mpaka pale kumpeleka kwa dokta bingwa yule ajulikanaye kwa jina la Musa Jumanne. Musa Jumanne alikuwa ni daktari hodari sana, ni daktari mwenye kiwango kikubwa cha elimu, ni daktari bingwa wa malazi ya kina baba, daktari bingwa wa malazi mbalimbali, kwani alikuwa ni dokta mwenye kusifika sana. Huyu ni mtoto wa pekee wa Nasra wa kwanza aliyekosa baba, kwani alianza kukataliwa tangu ujauzito. Baada ya kwenda mzee Jumanne katika hospitali ile, ndipo akakutana na dokta bingwa ajulikanaye kwa jina la Musa Jumanne. Ndugu mpenzi msikilizaji, mzee Jumanne alipofika kwa dokta yule, ndipo aliangaliwa kwa uzuri sana, na Musa alikuwa ni dokta mwenye huruma sana, na kumwangalia yule mzee na kumhurumia. Baba, habari? Oh, salama mwanangu. Ujambo we? Mimi sijambo. Unaitwa mzee nani? Mimi naitwa Jumanne. Oh, Jumanne, sawa, kama jina la baba yangu. Aha, kwani baba yako anaitwa Jumanne? Mimi naitwa Musa Jumanne. Ah, okay, basi wa jina. Haya. Mzee, tatizo lilianzia wapi? Ah, tatizo hili mwanangu la miaka mingi sana. Nilipataga ajali miaka mingi kweli kweli, kama miaka 30 iliyopita huko. Nikapata ajali. Kwa hiyo nikafa kuanzia kiunoni mpaka huko chini kote. Nikafa. Kwa hiyo sikuweza tena, nimeambiwa siwezi tena kufanya lolote hapa. Sasa watu wamenielekeza kuja kwa dokta wewe ambaye unaweza ukanipa msaada ambao hata kuinuka hivi naweza kidogo nikaweza, kwa sababu wamekusifia sana. Basi usijali. Kwa matibabu hapa inaonyesha gharama zake ni milioni 12 na utaweza kuinuka, ila hii hali ya nguvu za kiume itakuwa imepotea kabisa, haitorudi, lakini kutembea utaweza. Basi ndugu mpenzi msikilizaji, Dr. Musa akimtibia mzee Jumanne alimwonyesha gharama hizo na kuanza kumtibia. Lakini mzee Jumanne alikuwa na mashaka juu ya kiwango cha pesa, hakuweza kuwa nacho. Hivyo alimwambia Dr. Musa akakatiwe shamba huko kijijini ambayo wazee wake walimwachia, labda hilo shamba ndio liwe fidia ya kile ambacho anamfanyia. Dr. Musa hakuwa na mashaka na hiyo hela, akamwambia subiri kwanza nikutibie, kisha tutajua nini cha kufanya. Basi Dr. Musa akamtibia mzee yule. Baada ya miezi, baada ya matumizi ya dawa zile, sasa mzee Jumanne anatembea vizuri, ila nguvu za kiume ndiyo zimekwisha Kuisha. Siku moja wakati anaenda kliniki, Mzee Jumanne aliomba azungumze na Dr. Musa kwa undani zaidi, ili mradi apate kujua mustakabali wa afya yake kiujumla na jinsi gani wataenda kuandikishana katika lile shamba kufidia gharama za matibabu. Mzee Jumanne alipofika katika hospitali ile aliingia katika ofisi ya Dr. Musa Jumanne. Baada ya kumwambia ni wajina wa baba yangu, basi alifurahi sana. Alipofika pale Mzee Jumanne akaongea na Dr. Musa na kumuuliza, we kijana, kwani wewe ni kabila gani? Mimi ni Mruguru, ila mama yangu ana historia ndefu kidogo kunipata mimi. Mama yangu alivyonihadisia kwamba alitoka zake kijijini akaja mjini kwa shangazi yake, baadaye akakutana na mvulana akampa ujauzito, lakini mvulana yule akaukataa ujauzito. Na mama yangu baada ya kufukuzwa na mvulana yule alistahimili na akapambana mwenyewe, akakaa kwa shangazi yake, baadaye akanisomesha, lakini alijitahidi kadri ya uwezo wake mimi kuniandika jina la baba yangu, kwa sababu alisema baba yako alikukataa, lakini lazima uwe na jina la baba. Kwa hiyo mimi kwa kifupi baba yangu simjui, nimelelewa na mama yangu, na baba yangu alikuwa anaitwa Jumanne, lakini baba yangu alikuwa kabila lake ni Msukuma kwa maelezo ya mama. Baba yako alikuwa anaitwa Jumanne lakini Msukuma, si ndio mwanangu? Mimi ni Msukuma na mimi naitwa Jumanne. Na hiyo simulizi unaonipa nakumbuka miaka ya nyuma sana, huko nilishawahi kuwa na msichana hivyo hivyo unavyonielezea, nilimkataa ujauzito. Yule msichana, ngoja nikumbuke jina lake. Aha, alikuwa anaitwa Nasra. Dr. Musa alishtuka sana. Akasema alikuwa anaitwa nani? Nasra. Akasema du, mbona mama yangu anaitwa Nasra? Mama yako yeye anaitwa Nasra? Lakini duniani wawili wawili, hebu tujaribu kwanza kuonana naye kama inawezekana, tujue, manake hiyo simulizi unaonipa hata mimi nishakataa ujauzito, lakini nilikataa ujauzito ule mtoto simjui alizaliwa au alimtoa, sikujua. Lakini huyo mtu ambaye nilimkatalia ujauzito alikuwa anaitwa Nasra na anatoka Morogoro. Okay, anyway, ngoja basi tupange siku tukutane na basi. Inaweza ikawa mnajuana na huyo mama, ngoja tupange siku tukutane, umuone mama yangu. Binadamu wawili wawili, huenda ikawa ni hivyo ama ikawa ni story tu zimeendana, basi sawa. Masiku yakapita, ndipo Daktari Musa akapanga kukutana na mama yake, akampigia mama yake na kumpa maelezo. Baada ya kumpa maelezo mama yake, mama yake akamwambia ni sawa, lakini mwanangu, kwa sasa umekuwa ni mtu mzima, tukutane naye tu huyo mzee tujue, na maelezo atakayetupa basi tutathibitisha ama tutajua. Basi zikapita siku kadhaa, ndipo Daktari Musa akamchukua yule mzee kwenye gari na kwenda naye kwa mama yake. Walipofika kule, mama yake na Dr. Musa alivyomtazama yule mzee, taswira ikamjia na sura ikamjia, na akaanza kumhoji maswali. Alivyomhoji yale maswali yakaenda vile vile, akamwambia, mwanangu, Mwenyezi Mungu ni mkubwa sana Musa, Huyu ndiye baba yako aliyekukataa kutoka ujauzito. Ndiyo huyu. Mungu amepanga tu kutukutanisha na wewe ili upate kujua kwamba baba yako alikukataa, lakini jitihada zangu za kukusomesha ndiyo sababu ya baba yako kukufahamu. Mungu ndiye amepanga hilo, mwanangu Musa. Musa alibubujika na machozi sana, alilia kiasi kwamba haikuwa kawaida. Alilia sana na kumwambia mzee Jumanne, kwa nini ulimkataa mama yangu tangu ujauzito na hukujua kwamba kitakachozaliwa ndio kitakuwa msaada kwako? Kwa nini ulifanya hivyo? Mzee Jumanne aliangusha kilio sana, na baadaye akamwambia Nasra, mama Musa, naomba nisamehe sana, kwani niliyoyafanya sikujua kwamba Mwenyezi Mungu atanilipa hapa hapa duniani. Sasa nimethibitisha, ukifanya ubaya kwa watu kweli Mwenyezi Mungu atakulipa. Nasra, uliondoka kwa huzuni siku ile nakumbuka, na ulisema maneno mazito sana kwamba Mungu yupo. Kutokana mimi na kuponda mali sikujali kile ambacho ulisema. Mimi nilichukulia kawaida tu. Niliona kama unachoongea ni upuuzi tu. Lakini leo hii Mwenyezi Mungu amenidhihirishia kwamba ubaya niliofanya kwako Nasra leo unanidhalilisha. Cha ajabu, nilipopata ajali, daktari aliniambia sitoweza kupata mtoto kwa maana nilivyomkataa huyu mwanao Musa, kwa maana ndiyo Mungu alinipangia ni huyo huyo mmoja. Na mimi nilijiona nilijari kwamba nitapata mwingine, lakini kumbe ndiyo Mungu alinikadiria apatikane Musa na awe daktari wa afya yangu. Nasra, sina mengi ya kusema na kuomba unisamehe. Nimekusikia Jumanne, lakini mimi ni mwanadamu na mimi ni mtoto wa kike. Sasa hivi unaona na wadogo zake Musa, nimeolewa na baba yao hapa hayupo. Lakini kiukweli nikwambie jambo moja Jumanne, haya ni maisha, na katika maisha hupaswi kumdharau mtu, hupaswi kukataa tatizo ambalo wewe umelisababisha, hupaswi kumuona mtu ana akili, hupaswi kumuona mtu dhalili kwa vile alivyo, kwani Mwenyezi Mungu ndio mjuzi wa kila kitu. Hivyo basi Mungu leo ametukutanisha tena kwa mara nyingine na kile kiumbe ambacho wewe ulikiweka katika tumbo langu kisha ukakikataa. Okay, mimi kama mama sina maamuzi, tumuulize Musa anasemaje. Ni kweli mama, huyu ni mzee na alinikataa mimi tangu tumboni, lakini niseme kitu kimoja mama, Mungu amelifanya hili, ana makusudio maalum kabisa, na ili ipatikane kuwa funzo kwa wengine. Hivyo basi ninachokiomba mimi, nitamchukua huyu baba na nitaishi naye mimi mpaka itakapofikia lolote lile juu yake. Mimi nitaishi naye, nitamhudumia, ingawa yeye hakutaka kunihudumia tangu ujauzito, na gharama za matibabu nitalipa mimi. Kwa hiyo mimi ndio Musa baba, Musa Jumanne, na wewe ndo mzee wangu ulionikataa tangu tumbo, lakini leo mimi nimekuwa ni faida kwako. Mzee Jumanne alilia sana, alilia. Walijitahidi kumnyamazisha, lakini hakuweza kusikia. Alilia kiasi kwamba alishindwa nini cha kufanya. Alipiga magoti kumwomba mama yake na Musa, yani Nasra, samahani zilizokuwa nyingi zilizopitiliza. Lakini Nasra alimwambia, nimekusamehe. Musa Alisikitishwa sana aliposikia background ya baba yake, lakini yote hakuyajali. Aliona tu ni sehemu ya maisha na ni sehemu ya kujifunza kwa wengine wasiojua maana ya kujifunza. Ndugu mpenzi msikilizaji, hii ni simulizi ya kweli kabisa iliyomtokea Daktari Musa juu ya kumgundua baba yake mzazi baada ya kumtibia. Baada ya hapo, Daktari Musa alichukua damu ya baba yake na ya kwake akaenda kupima DNA. Ikathibitika kabisa bila shaka kwamba ndiyo yeye na wala hakuwa mfanano wa majina. Basi Musa amemchukua baba yake huyo na kumlea aliyekuwa ana uwezo wa kufanya jambo lolote. Basi baada ya mazungumzo hayo machache ndipo walipoondoka. Musa akachukua gari yake na kumchukua baba yake huyo na kuingia naye na kumwaga mama yake kumwambia kwamba mimi naenda kumlea huyu mzee. Basi akamchukua baba yake na kuanza safari ya kurejea anapoishi. Walipofika kule, mzee Jumanne alifarijika sana. Alifurahi kwa sababu alikuta Musa ametengeneza nyumba nzuri, ghorofa kabisa, ana magari chini kama takataka. Musa ni daktari, lakini ni daktari mfanyabiashara, ana maduka ya dawa, ana mazahanati ya kwake mwenyewe binafsi mengi kweli kweli. Basi mzee Jumanne akawa anacheza na wajukuu, kwani kipindi hicho Musa tayari amekwisha oa na ameshapata watoto. Mambo yakawa yanaendelea hivyo, na baada ya miaka kadhaa kupita, ndipo Musa na baba yake wakawa wanafurahi sana na kutembeleana baina ya Nasra, yaani mama yake na Musa, pamoja na Musa na wajukuu kwa pamoja. Lakini Musa alimwambia baba yake, historia yako ni sehemu ya kujifunza, hivyo naomba niandike kitabu ili kiweze kuwasaidia wanangu baadaye kusoma na kuelewa juu ya maisha yangu mimi pamoja na kukutana na baba yangu. Mzee Jumanne akamwambia hakuna shaka, andika kitabu hicho, kitakuwa ni kitabu ambacho kitawafunza wajukuu zangu kutambua uwepo wa baba na kutokataa ujauzito, kwani hujui unachokikataa ni kitu gani. Basi Musa akaandika kitabu hicho na kukiita Siku ya Kumfahamu Baba Yangu. Musa ameandika kitabu hicho, Siku ya Kumfahamu Baba Yangu. Kitabu hiko kimekuwa kikisomwa na watu wengi sana, na watu wengi wamepata fursa ya kujifunza kutowadharau kina mama, kwani Mwenyezi Mungu anaweza akakuwekea nuru ndani ya tumbo la mkeo bila wewe kujua, akakuwekea nuru ndani la tumbo ya mchumba wako bila wewe kujua, ukaona ujauzito ule ni kama tatizo kwako, kumbe kuna kiumbe bora na kiumbe chenye msaada juu yako. Maisha yakaenda. Baada ya Musa kuandika kitabu hicho, akaandaa mahafali mazito sana ya kukutana na waandishi wa habari tofauti ili kukizindua kitabu hicho. Siku moja kabla ya kukizindua kitabu hicho, ndipo ambapo mzee Jumanne alifariki kwa presha, kwani alikuwa akiwaza sana juu ya dhambi ambayo aliifanya kwa Nasra na kumkataa na kumfukuza na kumfanya kama takataka. Lakini leo hii alijiuliza maswali mengi kusema kwamba nitakuwa mtu wa aina gani nitakaposimama mbele kuonekana katika uzinduzi wa kitabu ambacho mimi baba nilimkataa mwanangu tangu ujauzito. Basi alipatwa na presha kisha akafariki. Musa alilia, alisikitishwa sana, lakini akazika na simulizi ikawa imekwisha hapo.
Ndugu mpenzi msikilizaji, nadhani tutakuwa tumejifunza kitu kikubwa sana. Basi na kuomba maoni yako ni muhimu. Naomba usisahau kusubscribe. Ni mimi mwanasimulizi wako nijulikanaye kwa jina la Mengi aka Kisiki. Karibu, hii ni Mengi Simulizi. Asante.